Emmanuel alikimbia bila hata kugeuka nyuma hadi alipofika kwenye kona ya kuingia kwenye korido nyingine, ndipo alipogongana ana kwa ana na nesi ambaye alikuwa ameshika boksi lenye dawa na vifaa vya hospitali. Hivyo boksi lilidondoka chini na vitu vyote vikamwagika. Emmanuel akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, huku akihema juu juu, akainama kuokota vile vifaa, akavirudisha katika boksi huku akiongea haraka haraka. Nesi, samahani, samahani sana, bahati mbaya, ni samahani. Muda huo Dr. Yusufu akawa anawaambia Mariamu na Yusha, hebu tafadhali naomba mumshike huyu mgonjwa nimfuatilie mume wake, nadhani amemuumiza. Hivyo Dr. Yusufu alimwacha Jeni akiwa amekumbatiwa na dada yake Mariamu, alafu yeye akakimbilia kule alikoelekea Emmanuel. Alipofika kwenye kona ya kuingia kwenye korido nyingine, ndipo akamkuta Emmanuel anamalizia kuokota vitu alivyovidondosha, huku nesi akimuuliza katika hali ya mshangao.
Wewe upo sawa kweli? Mbona una shingoni umeumia hapo eh? Umekutwa na nini?
Emmanuel akanyanyuka huku akimpatia nesi boksi na kumwambia, nipo sawa. Dr. Yusufu akasogea pale na kumshika Emmanuel begani huku akimwambia, aisee, pole sana. Naona amekuumiza hapa shingoni na huku upande wa pili pia. Hebu twende ofisini kwangu kwanza, alafu nesi tafadhali niletee dawa na bandage tuje kumsafisha huyo, ameumizwa na mgonjwa huko wodini. Nesi akamjibu.
Sawa dokta, naleta sasa hivi.
Alafu nesi akaondoka kuelekea wodini, huku Emmanuel na Dr. Yusufu akaelekea ofisini, hali ya kuwa Emmanuel anaonekana kulengwa na machozi machoni. Wakati huo Mariamu na Yusha akawa wamemchukua Jeni, wakakaa naye chini ya mti alipokuwa anakaa, huku Yusha akiwa anatazama saa mkononi na kusema, baby, muda unazidi kwenda na mimi nazidi kuchelewa kazini. Mariamu akamjibu kwa upole.
Naelewa mume wangu, lakini hatuwezi kumwacha Jeni peke yake hapa. Tuendelee kumsubiri dokta kwanza arudi.
Yusha akamtazama Jeni kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, ujue kwa jinsi mimi ninavyofahamu, kwa mtu ambaye ameanza kuumwa ghafla kama huyu, alafu anakuwa na hasira mtu fulani kila anapomwona, hiyo inaashiria kuwa huyo mtu ni mmoja kati ya matatizo yaliyopelekea yeye kuwa hivi. Yaani huyo mtu ni lazima tu anahusika kwa namna moja ama nyingine. Mariamu akamjibu.
Wala haujakosea mume wangu, kwa sababu hata mama mdogo hataki kabisa kumuona yule mwanaume, na sababu anasema yule kaka ndiye sababu ya Jeni kuwa hivi. Lakini mimi bado sijapata wakati wa kuongea naye yule kaka akanieleza kwa nini yeye anahusishwa zaidi na hili tatizo, kwa sababu mi kiukweli naona tu kama ni mipango ya Mungu, lakini sasa unaona kama hivyo mume wangu anavyohisi, pia mama mdogo na yeye anasema hivyo hivyo, yaani najikuta kwamba sielewi. Natamani kujua chanzo na wapi kilianzia.
Yusha akasema, basi jitahidi mke wangu, wakati mwingine utakapoona kwamba umepata nafasi, mtafute yule jamaa ili uongee naye. Alafu nimepata wazo, kwa sababu sisi tulikuwa tumeshahaga kwamba tunaondoka, basi tumuite nesi tumwachie Jeni hapa, sisi tuondoke, maana na wewe utaachwa na ndege ujue. Mariamu akamuona nesi anatoka wodini, ikabidi amuite na kumweleza kuwa wao wanaondoka, hivyo wanamwachia Jeni. Hapo ndipo Jeni alipobaki na yule nesi. Alafu Mariamu na Yusha wakaenda katika gari lao haraka, wakaelekea uwanja wa ndege.
Muda huo katika chumba cha Dr. Yusufu ndo akawa anasaidiana na nesi kumsafisha Emmanuel katika sehemu alizoumizwa, huku akimwambia, Emmanuel, nilishakueleza kwamba hautakiwi kuja kumwona mke wako kwa sasa mpaka pale atakapokuwa sawa, na endapo utaona kwamba labda unataka kujua maendeleo yake, basi ukifika hapa onana na daktari, inatosha, lakini usiende mpaka kule udini kuonana naye. Si unaona sasa mambo yenyewe ndo kama haya, anafikia mpaka kukuumiza. Emmanuel akaonekana kudondokwa machozi, ikabidi ajifute na kusema kwa unyonge, nimekuelewa dokta, nitafanya hivyo. Baada ya Dr. Yusufu na nesi kumaliza kumsafisha sehemu alizoumizwa, wakamweka bandage alafu akamruhusu aondoke. Muda huo katika kituo cha kati cha polisi katika kanda ya Dar es Salaam, kwenye chumba cha maongezi, Mr. Mahaha akawa anasema, sasa Evelyn, ninakuomba kuanzia leo hii nisimame kama baba kwa mtoto wangu, kwa sababu najiona ni mkosefu sana kwake, na jambo kubwa kwa sasa nahitaji kesho tukutane na mwanasheria wangu ili tuweze kufanya kurekebisha baadhi ya dokumenti zangu muhimu liwekwe jina la Farhani. Evelyn akamtazama Mr. Mahaha usoni na kusema.
Hilo halitowezekana kwa sasa, kwa sababu Farhani anatumia jina la kaka yako Jerry. Inabidi mpaka akahape mahakamani yabadilishwe yale majina aanze kutumia jina lako.
Mr. Mahaha akasema, ya, ni kweli kabisa. Okay, tutatafuta hizo taratibu baadaye, lakini kwa sasa nahitaji kila kitu kuhusu Farhani nishirikishwe kama baba mzazi, tukianza na matibabu yake. Na pia nilikuwa nataka kumuomba kitu kimoja. Unajua mimi nilikuwa ninaishi Marekani kwa miaka mingi kidogo, lakini sasa nimerudi na kampuni yangu nimehamishia hapa nchini. Kwa bahati mbaya hata sijaanza kuisimamia vizuri, ndipo akatokea haya ya sasa. Kwa hiyo bila shaka na bila kukosea, nafahamu fika kuwa wewe upo vizuri katika kuendesha kampuni pamoja na kusimamia. Kwa hiyo naombi moja kwako, tafadhali Evelyn, nakuomba unisaidie kuiongoza kampuni yangu katika wakati wote huu ambao mimi nipo huku. Evelyn akamtazama Mr. Mahaha kwa mshangao, kisha akasema.
Yaani mimi nisimamie kampuni yako? Kwa nini asisimamie mke wako? Maana naamini mke wako Nancy ndio atakuwa anayajua mengi kuliko hata mimi. Alafu pia mimi tangu nifukuzwe kazi kule shirika la nyumba Iringa, sikushughulika na masuala ya kiofisi tena hadi leo hii. Ni zaidi ya miaka 26 ujue.
Mr. Mahaha akamjibu Evelyn kwa kumwambia, Nancy yeye nilimwachia kampuni ya madini, sasa hivi anaisimamia peke yake. Alafu Evelyn, mimi nakuamini sana kwa sababu kama mimi ambaye sikumaliza hata form 4 nimeweza kuanzisha kampuni na kuiongoza hadi leo, basi wewe uliyesoma mpaka chuo kikuu na ukaajiriwa hautoshindwa. Evelyn akanyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema.
Sawa, nitajaribu, lakini sio kwa hizi siku za karibuni. Nahitaji kwanza kuona afya ya mwanangu inaendelea vizuri. Hilo ndo la muhimu zaidi kwangu kwa sasa.
Mr. Mahaha akamjibu, sawa, mi sina tatizo katika hilo, ili mradi tu umekubali. Nashukuru sana, nashukuru mno Evelyn, asante. Baada ya hapo wawili hao waliagana, ndipo Evelyn akatoka nje, alafu Nancy akaingia ndani ya chumba kile kwa ajili ya kuongea na mume wake. Alafu Mr. Mahaha akamweleza mke wake Nancy kila kitu anachotaka kumshirikisha Evelyn.
Ambapo Nancy alikubali na kuunga mkono moja kwa moja mawazo ya mume wake, pia kuwa tayari kushirikiana na Evelyn katika mipango yote aliyonayo yeye na mume wake Mr. Mahaha. Sugar Mama